Il est vivant. Est-ce que nakoyoka mololo ya bato baza na suka kuna? Nayoki yo bien te, il s'agit de Jésus. Nabi bato baza na suka kuna, est-ce que nakoyoka mololo mololo?
Okay. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Anayeamini ataona. Anayeamini
Ataona.
hauseme. Anayeamini
Ataona.
haleluya. Yesu akasema ishara hizi nizifanyazo wanangu mtazifanya maradufu. Bwana asifiwe sana. Ni jambo la kumshukuru Mungu, sina vya kusema zaidi. Amena. Nilikuwa sijue kama kuna kuwaka tena kanisa ambayo inaisha na Roho Mtakatifu. Haleluya. Nilikuwa sijue kama kuna kanisa ambayo inaisha upendo. Mimi nimekuwa na miaka 26 muimani. Imani yangu ni sepaki. Amena. Na kama leo nasema hii maneno, si kusema kwamba hatukukuwaka wa Kristo wala tukuonaka makanisa, lakini tuachiane nini? Haleluya. Ningelitamani mtu mmoja mwenye iko na roho amupepee Bwana wa MSSA kwa makofi na vigelegele pia. Uniachie muda niseme. Nilimuleta ni maiti. Sishangilie tena wa? Mama kuya hapa, kuya hapa. Nilimuleta kumgongo na wala iko eskelete. Mwenye alimuonaka anaweza shuhudia. Amena. Na iko kumgongo. Wakati umefika tuko naenda, mtu mwalinioriente MSSA hakukuwaka Goma. Haleluya. Unapofanya kitu jua wenye wako mbali ndio atashuhudia. Leo sijishuhudie. Amena. Nikamwambia baba, akaniambia mzazi, ukiona nimeshindikana umutie mubato mara moya akufie hapa juu maiti situsumbue Goma, sababu miaka 3 nimechoka. Kumbe Mungu wa Mama Rachel mpepekena, kumbe yuko anatenda, angali anatenda na atatenda mpaka mwisho. Yo, mumupe zile sifa anastahili. Haleluya. Acha nikwambie, kumbe maprobema mifano kweli ni kweli. Huyu mama kwenye kisima cha Bethsaida, kumbe tu alitesekaka, kumbe tu Lazaro alikufaka. Tusipende nione sasa vile ni mahistoire, kumbe tu alikufaka, lakini akafufuka na nilivyoona. Amen. Hautanielewa leo, sababu niko nashikia hapa, sina doki, sio nifanye nini. Dadangu ye peke ndagala mwa msupu, ye peke ambaye tulizaliwa naye, ye peke. Haleluya. Mchawi hakufuate juu uko na maji, adui hakufuate juu uko na mitokano, bali adui anapenda tu potee maisha. Ndio endelee adui. Mama, Mungu akubariki. Mungu akuongeze. Papa Antoine, Mungu akubariki.
Wajakazi wote Mungu awabariki. Sasa niliambia babangu message. Nimetoka. Nimefika mwisho. Haleluya. Bakatudanganya kuko mfumu ambaye ataweza huyu msika. Nikamwambia kwenye ninafikia sasa hii, bakiniambia nende na nenda hata nipande wapi? Nitapanda bora tu nipate uzima wake. Niko na foto yake, nikuonyesha utalia machozi na mpakia sasa mpaka kesho uko nalia. Lakini ukimwona hapa hautajua kama ni yeye. Na nishampatia MSSA. Malgré kwangu ni mbali, lakini nishampatia MSSA. Mama, ila hata nimepana hapa. Amena. Yeye akiolewa, haleluya, ni mtoto wa MSSA. Haiko mimi, huyu ndio babangu mzazi. Amen. Ni babangu mzazi. Lakini kumali yake itauza kengele tu mkanisa hapa. Amen. Na itakuwa ushuhuda mzuri. Namshukuru Mungu sababu watu walitutembeza, watu walitupeperusha, makesa ziliomba. Mimi naombaka, watu wakanicheka wakasema, acha tuone nguvu zako sasa. Na mchungaji nilikuwa nategemea, njoo ilikuwa roho yangu, akasema tuone kama utamfufula pale. Haleluya. Nikatosha machozi nikaambia Mungu, hivi njoo lionaka. Daktari naye alitupaka vitabu chini akasema, kumbe sikusomaka tu juu ya uvi. Na mimi nikasema kumbe Mungu tu haunijui. Nikakuwa na imani nikamwambia mama, wewe mama nikwambie usiogope. Hata enda tena tulimpeleka kwa waganga, wakatuambia tuwapatie dolari wampime. Tukapana dolari. Sasa alipima. Imani yangu ya kunipatia kama tamtunza tu. Leo akiniambia tu wajo atakuwa ishakuwa mzima. Kumbe Mungu yuko apenda MSSA ijulikane juu. Amen. Haleluya. Wakati tumefika, nimeona wanamleta kumoto, bashamuvalisha vishosete moya, bashamupakala vimajifu kumigulu, baganga bako nje mama. Tembea ona. Banakamata vimajifu, banatia mumai, banatamo pilipili ya kufilate kaleka ka kidogo kidogo, banapakana kumigulu, kisha mtoto kwa yama. Sasa walimuleta, nikasema hata rudiaka tena huku, atakufia huku. Haleluya. Roho yangu ikakachika. Nikamwambia mama tunaenda basi. Niko naomba, niko na Biblia kwa marafiki, kwa connaissance, munipa adresse. Nimeita apôtre Kude Lampe ambaye wanamuita apôtre miujiza. Msikie kama nilitembea. Amen. Lekele mepeza. Nilitembea. Nikasema ema, mbona unaniambia na kufula watu, unashindwa hii kazi? Nikasema sawa tu. Nikamwambia mama mwenye niliongea naye hakunijibia. Mama akasema nimetoka. Wakati wameniambia wende kujoni, kuko kanisa wanaita Bethsaida. Haleluya. Wewe mwenye ulipokea mama Rachel, ulipokea Mesesa, jiambie mimi nastahili. Amena. Usiambie sikupotea njia. Junamie nilisema singelikuwa binadamu mzigo, ningelikeka umwe nikuwe shemasi wala nikuwe basi Mkristo simple basi mwa hii kanisa. Nikasema Mungu we. Amen. Sijui kama response iko. Nikamwambia response, mtoto wangu, mie kwenye niko siwezi saidia hii vitu ovyo ovyo bila kisababu. Na wewe na dadako mwakie watoto wangu sasa mpaka mwisho. Haleluya. Naongea na papa Antoine anataka moyo sana. Ni baba mzazi yule. Wakati tuko nachoka, kumbe haiko hapa ndio alituorea. Kumbe Bethsaida nyingine iko kile pale. Musikie jinsi Mungu anakuwa. Mwenye iko na roho wa Mungu asijipingaji.
Niko prophet, niko nabeba mtoto wangu kumgongo, niko nashuka, roho amesimama hapa. Roho amesimama hapa kwa mlango. Bako humu bako kumwombi, roho amesimama hapa kwa mlango. Nikamwambia mama, nimesoma hapa Bethsaida. Na wameniambia ku Bethsaida, mimi naingia huko. Ikiwa ni hapa, ikiwa si hapa, mimi naingia huko. Mama akaniambia mtoto twende, tuko watatu. Tulipoingia washakazi walimuona, walimchangamkia. Haleluya. Walimchangamkia. Mama alikuwa yuko hapa madhabahuni. Mama alishuka kwenye madhabahu akamchangamkia. Ona vile walisema, ona gharama alifanya mama, hatuna vya kulipa. Lakini mbingu zikulipe. Amen. Hatuna vya kulipa, mbingu zilipe. Nashukuru Mungu sababu leo tumefika naye hapa. Iko anaweza imba nyimbo yeye pekee, alikuwa asemake. Yeye pekee alikuwa mwimbaji akiimba hapa, utazitosha kumfuko. Alipokufa baada ya kufufuka, akafufuka asemake tena. Bashaka funga sauti. Kumbe wakatuambia ile sauti ndio walimfuatiliaka tu baimeze. Waliona kwenye tafika ile sauti ni mbali, bakaifunga. Lakini mimi nashukuru Mungu, niko nasikia napiga kate mara naimba nyimbo, ngawa haiyatakana, mimi naamini Mungu amesema itakafika. Ndio mimi nashukuru Mungu, baba wangu mzazi amefika. Nikamwambia baba, mtoto amekuwa mzima na niko hapa Goma. Ukuyaone kwenye mtoto wako aliponea. Kuaminiwa kuna nini? Usisikie wanakuambia kitu usionee kwa macho. Amena. Baba akaniambia, mimi niko nikaba yafunga masomo, mtoto ndakuja tu. Nikamwambia ukuje ujionee kwa macho. Yule dada mwenye alikuwa kipofu wakati aliponyeshwa siku ya Sabato, wakamuuliza nani alikuponya? Na alikuponya ni mwenye dhambi. Dada akasema kama ni mwenye dhambi mimi sijue, kama ana nilikuwa kipofu nimeona. Haleluya. Na wewe Mungu wa sasa anapofundisha vitu hapa, hata wakwambia maneno useme nisijue. Najua tu Mungu wa madhabahu ya Mama Rachel alifanya kazi. Haleluya. Sitaka kupatia mchungaji. Yeye ndo ananizaa kiroho na kimwili. Niko mtoto wa pili wa tatu mtumbo yake, lakini tuko wawili wanafuatana. Mimi nilipata neema kwa pastor, alizaa pastor. Amen. Na yeye alinifundisha Biblia, akanifundisha kuomba, nikanyonya matiti ambayo alifundishiwa. Ndio maana nataka kumpatia naye parole basi aongee.
Haleluya. Tushangilie Bwana. Asante, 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 asante. Mimi sina la kusema, lakini ninashukuru Mungu wa Mama Rachel, Mungu wa MCC. Huyu ni mtoto wangu mmoja tu. Nilizala mabinti watano, huyu akabakia. Huyu binti aliimba muakisi ya nchi yote, na alikuwa anaimba na wengine wanashangilia, lakini balipompiga kuu akaonekana na kufa. Siseme ya mingi, nilimtuma huku, ilikuwa nisema alipita kwa makanisa kama 8. Alifika kwa hospitali general, alimaliza siku 29 Muswe. Nikamtosha mule na alikuwa anatoka preski, kwa anataka toka miguuni huyu. Basi sila huyu kijana alishasema mengi kama vile mmesikia, lakini mimi ninasema asante. Mungu abariki kanisa lote, abariki waombaji, abariki Mama Rachel kwa kazi yote mlitenda.
Vile ingawa imani haipuliziwe, lakini ninamwacha sababu mimi nilikuwa nilishamvuta mjamaa langu, nilikuwa najua hata kuwaka tena, lakini nilishukuru kusikia anaanza jitembeza yeye mwenyewe. Bwana pewe sifa. Nishasema mengi, na hili ni jamaa langu lote, watoto wangu hawa. Mungu alifanya kazi, wote wakamwamini na wengine wenye wako kunyumba.
Posa motema na nga eza na tombola Yesu. Posa motema na nga eza na sanjola yo. Yesu emati na molimo na ngai yo. Nayemba yo ngai yango ekoti na